Kwa mwanamke mpaka akifika hatua ya kucheat amechoka.
Mm. Mhm.
Kuna vitu vingi vinakuwa vimeendelea kwa sababu mwanamke na mwanaume tunatofautiana tabia, mienendo.
Okay. Mhm.
Hatuwezi kuwa sawa sababu kila mtu anakuwa yuko kwenye ametoka kwenye malezi yake. Mimi nilivyolelewa mimi na yeye mwenzangu ambaye tumekutana amelelewa tofauti pia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukikutana lazima tutafute tabia moja ambayo tunaweza tukawa kitu kimoja kwa udogo yani, kwa sababu ni ngumu sana pia.
Okay. Mm. Mhm.
Unajua ukikutana na mtu ambaye mmekutana ukubwani, alafu kila kitu kikaa kinaenda sawa, ni ngumu hata kwenye urafiki, kwenye mahusiano, pande zote mbili.
Oh. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kitu kikubwa sana mimi ambacho huwa naangalia kwenye mahusiano, mwenzangu ambaye naweza nikakaa naye, je, tunapokuwa tunagombana au changamoto zozote zinatokea, tunamaliza vipi ile changamoto?
Mm. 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 Okay.
Kama ile changamoto nikiona huyu mtu hatufiki mwafaka, hatumalizi vizuri, basi hilo ni tatizo.
Mm.
Yaani lazima tu tutavumiliana, mwisho wa siku kuna shida itatokea. Yani kama ana cheat, mimi nisijue, tutaishi kwa furaha, yani itakuwa miaka mingi.
Yeah. Mhm.
Sababu mimi ninachokijua wanaume wengi mmeumbiwa tamaa, na ndio maana hata kwenye vitabu vya Biblia tunaona zamani mwanaume anakuwa na wanawake 30, wanawake wangapi, hata Waislamu wao wanaruhusiwa kuoa wanawake 4, unaona?
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa sababu yani mimi nikiwa nafanya hicho kitu, labda nikiwa na mwanaume mmoja, nikiwa na mwanaume zaidi ya mmoja, kwangu mimi inakuwa ni mbaya.
Mhm. Yeah. Why?
Inakuwa yani kwenye jamii nitaonekana mimi ni malaya.
Why malaya?
Yes, na pia ni ngumu sana kwa mwanamke kuwa na wanaume wawili.
Mm.
Yaani ukiona mwanamke anakuwa na wanaume wawili,
Yeah. Okay, so tuseme mwanaume wako huyo hata akikucheat lakini kama tu anakuonyesha upendo hakuna shida.
mimi nisijui. Mimi sitaki, yani afanye anavyoweza. Kama ana simu nyingine ofisini, afanye ofisini huko, akimaliza akirudi nyumbani ni yeye kama yeye.
Eh, yeah.
Tufurahi, mimi sione kitu chochote, ishara yoyote kwamba yeye ananicheat.
Yeah.
Basi hiyo haina shida.
Lakini kuna wewe mtu wangu ambaye hata tukitibuana miezi miwili na bado tupo tu. Je, unaweza ukaamua kuacha kweli kitu chako cha maana kisa mtu akupita?
Tutaangalia. Kwa hiyo nitaangalia ni vitu gani ambavyo mimi nimefanya huwa vinamkwaza.
Yeah.
Sababu si wanawake tunaongea sana, tuna vitu vingi ambavyo wanaume hawapendi.
Mm.
Kwa hiyo nitaangalia kama kuna kitu ambacho wewe unamfanyia mwanaume wako na hakipendi, unajaribu kurekebisha.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo lazima kwa mara ya kwanza uangalie ni kitu gani mwenzako kinamkwaza mpaka anaenda kutafuta mtu nje, kwa sababu mpaka wewe ukijua ina maana kule nje kumekolea.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu mwanaume anaweza kufanya hicho kitu na usifahamu kama anakupenda kwa sababu anakuheshimu.
Yeah.
So ukiona kama amefanya na wewe wa ndani umefahamu, au hata kama sitamuishi wote, wewe mpenzi wake ambaye ni mpenzi kabisa, ni ile main, umejua kama ana mtu mwingine na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwako vinamkera.
Mm.
Kwa hiyo lazima uangalie namna pia ya kama unampenda kweli na bado unamhitaji, uangalie namna ya kurekebisha hicho kitu.
Yeah. Okay. Kwa hiyo mtu wako ukiona ameshapokwa huko nje, unaangalia wapi ulipokosea wewe kwanza.
Ndio.
Sasa mbona asilimia kubwa ya wadada wengi wanakimbilia kulalamika, lakini sio kuangalia makosa waliofanya wao.
Si tunakosea pia sana.
Unakosea pia. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mwanaume kutoka nje inatokana na nyinyi wenyewe. Mm.
Unarudi, yani mwanamke unarudi umechoka, mume wako anahitaji kufanya kitu, hauwezi.
Mhm.
Kwa hiyo nayo inampa pia yeye nafasi ya kwenda kufanya huko nje.
Mhm. Okay, kwa hiyo hapo lazima atafute msaidizi. Na hivyo hivyo na kwako pia.
Hapana.
Ukirudi unakutana ndio kama sasa kachoka, katoka kazini kachoka kabisa, wewe unafanyaje?
Mwanamke ni ngumu, mwanamke tuna uvumilivu.
Aha.
Yaani mwanamke ukiona ana cheat nje, kwanza mimi naaminigi mwanamke huwa hacheat.
Mm. Mm.
Yaani mwanamke akiamua kuacha anaacha, anakuwa na mtu mwingine.
Ah.
Yaani you go, anatafuta mtu mwingine.
Ah.
Lakini kucheat kwa mwanaume akiwa kuna baadhi ya hivyo vitu, anaweza akawa anafanya huko nje na bado anampenda mtu fulani na akawa anafanya hivyo vitu kwa nje.
Mm. Mm.
Yaani sisi wanawake tunaridhika na vitu vidogo sana.
Mhm.
Kama mtu ukiwa unampenda kweli afu na unamfeel,
Mhm.
Yaani iko hiyo mpaka umefika hiyo point, huyo mtu ushakutana naye na umempenda, unaweza ukamsaidia.
Yeah. Tunamsaidia vipi sasa?
Kuna watu wanatoa tiba.
Lakini unajua asilimia kubwa ya ndoa ambazo zina shida sana huku nje ni ndoa ambazo watu wana kila kitu, lakini mtu haridhiki akiwa na mtu wake.
Ndio pale niliposema watu wanaenda kuolewa na watu kwa sababu ya mapenzi, ya pesa na upendo kiujumla.
Je, kwa nini wasiwasaidie wengine? Mm.
Yani mnatakiwa yani mpaka mtu naingia kwenye ndoa,
Mm.
mmejuana, umeridhika na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo tayari wewe umeniambia ni kwenye ndoa. Yaani mpaka umeshafika kwenye ndoa ina maana umekubaliana na mapungufu yake yote.
Mm.
Na kama ikishindikana kabisa kuliko kucheat, ni bora umwache mtu.
Mm.
Lakini mimi naamini kuna dawa na kuna namna ambayo mnaweza mkaenda hospitali mkaelekezwa.
Mm.
Na hicho kitu ukakifanya na mwanamke akaridhika.
Kwa hiyo ikishindikana kwenye masuala ya hospitali, kuliko kuendelea na mtu ambaye hana nguvu, ni bora umwache.
Mimi naona bora umwache kwa sababu utakuwa unafanya kitu ambacho sio sawa.
Mm.
Changamoto zikitokea mnaweza mkazimaliza vizuri.
Mm.
Mimi nitarudi pale pale, yani kwamba ukiwa na mtu kwenye mahusiano na changamoto zikitokea mnaweza mkamaliza vizuri.
Mhm. Mhm.
Yaani namaanisha pale mmekosana, alafu kama mwenzako, kwa sababu kwenye mahusiano lazima mmoja awe down, mwingine yaani hiyo inatokea mkiwa kwenye changamoto lazima tu mtakuwa wote juu.
Mhm. Okay.
Kwa kama mmoja anaweza akashuka, mkaongea mkasolve iko kitu.
Mm. Mm.
Vumilia, kwa sababu utatoka leo hapa utaenda sehemu nyingine. Changamoto leo umekuta changamoto moja, kesho utakuta namba mbili. Yaani changamoto kwenye mahusiano zipo. Yaani huwezi kukwepa sehemu yoyote.
Yes. Kwenye historia yako wewe umeshawahi kumchiti mwanaume wako ukiwa naye kwenye mahusiano kwa namna moja ama nyingine?
Sijawahi.
Sure.
Yeah.
Mimi nakuangalia tu kwenye macho huko, yani kabla ya kujibu kama umeshtuka vile. Kama nakumbusha Hamisi.
Hamna, sijawahi kucheat.
Hujawahi kuchiti? Ushawahi kuchitiwa?
Yeah.
Ilikuwa vipi? Ushawahi kufumania?
Yeah.
Ilikuwa vipi?
Nilifumania yuko na mtu mwingine.
Kivipi yani? Ukamkuta yupo sehemu, ukafuma meseji, ukafuma vipi anaongea na mtu, au ndio ukamkuta ghetto kabisa?
Nilikuta message.
Message. Ah, message hizo kufumania bana.
Yaani nilikuta message ambayo imeonyesha kabisa kila kitu.
Hiyo ni accident tu. Eh?
Nilikuta message ambayo imeonyesha kila kitu kiko wazi.
Mhm. Umeelewa?
Yeah,
Yes, nini kifanyike ili mwanaume akuone wewe tu wala asione kuna mtu mwingine nje?
Cha kwanza heshima.
Yeah.
Mimi mwanamke natakiwa nimpe mwanaume heshima, alafu pia unatakiwa muwe marafiki
Mhm. Mm.
na mpenzi wako. Kwa sababu mkiwa marafiki kuna vitu vingine ambavyo wapenzi ambao sio marafiki wanaogopa kuambiana, kati wangeambiana kingekuwa kinasaidia kitu fulani.
Mhm. Kama vipi? Kama vipi?
Mimi kwanza mpenzi wangu kila sehemu nikienda niko naye.
Mhm.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mimi siwezi kumshirikisha.
Mm.
Nikiwa na jambo langu namshirikisha, iko hivi na hivi, ananishauri.
Mm.
Kwa hata ile nafasi ya sisi kukwaruzana ni ndogo sana.
Mm.
Kwa sababu muda mwingi sana tunaishi kama marafiki.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mwanamke wake kama rafiki wake hawezi akachiti?
Sasa yani ni ngumu, japo nyie wanaume mmeumbiwa tamaa.
Mm.
Lakini ni ngumu kwa sababu muda mwingi sana ratiba zake kila kitu mimi nakuwa nazijua.
Mm.
Yani kama ana cheat mimi nisijue.
Yeah. Mhm.
Tutaishi kwa furaha, yani itakuwa miaka mingi. Kwa sababu mimi ninachokijua wanaume wengi mmeumbiwa tamaa, na ndio maana hata kwenye vitabu vya Biblia tunaona zamani mwanaume anakuwa na wanawake 30, wanawake wangapi, hata Waislamu wao wanaruhusiwa kuoa wanawake 4, unaona?
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa sababu yani mimi nikiwa nafanya hicho kitu, labda nikiwa na mwanaume mmoja, nikiwa na mwanaume zaidi ya mmoja, kwangu mimi inakuwa ni mbaya.
Mhm. Yeah. Why?
Inakuwa yani kwenye jamii nitaonekana mimi ni malaya.
Why malaya?
Yes, na pia ni ngumu sana kwa mwanamke kuwa na wanaume wawili.
Mm.
Yaani ukiona mwanamke anakuwa na wanaume wawili,
Yeah. Okay, so tuseme mwanaume wako huyo hata akikucheat, lakini kama tu anakuonyesha upendo hakuna shida.
Mimi nisijue.
Mimi sitaki, yani afanye anavyoweza, kama ana simu nyingine ofisini, afanye ofisini huko, akimaliza akirudi nyumbani ni yeye kama yeye.
Yeah.
Tufurahi, mimi sione kitu chochote, ishara yoyote kwamba yeye ananichiti.
Yeah.
Basi hiyo haina shida. Yaani tunashindwa kutofautisha mapenzi na upendo.
Mapenzi na upendo. Ikiwa upendo.
Upendo ni hisia.
Mm. Yeah.
Yaani ni hisia, ni kitu ambacho kinatoka ndani ya mtu.
Okay.
Lakini mapenzi ni zile, ni tamaa ya kitu kutaka kufanya kile kitendo.
Mm. Yeah.
Yaani tunahangaika kwa sababu kila unayekutana naye anakuwa na mapenzi tu.
Kwa hiyo kila ambaye unakutana naye ana mapenzi lakini hana upendo.
Hakuna upendo.
Ni nini ambacho utajua kama huyu ana mapenzi na mimi lakini hana upendo na mimi?
Ni ngumu kufahamu kwa sababu mapenzi inaingiliana na upendo.
Ila viashiria vya kujua huyu hii aya ni mapenzi na huu ni upendo ni vipi?
Yaani mtu anapokuwa anakufuata, let's say mtu anakuapproach, atakwambia nakupenda na nini, unaona?
Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wewe utaamini. Yaani unashindwa kujua kile anachokiongelea kama ni cha ukweli, anakuwa anakimaanisha.
Mm. Okay.
Kwa sababu mtu anapokuwa anakuambia kitu, huwezi kujua mpaka aonyeshe matendo yake, ndio utaweza ukafahamu kama hichi kitu anakiongea ni cha ukweli ama si ukweli.
Mm. Mm.
Kwa sasa, na pia asilimia kubwa ya wasichana
Okay.
umezoea, yaani sisi tumeshazoea kudanganywa.
Okay.
Kwa hiyo mtu akishakwambia tu anakupenda, unamwamini, mnaingia kwenye mahusiano kwa muda mfupi, mnashiriki lile tendo.
Mm. Yeah.
Kwa wanaume wengi wanakuwa na tamaa ambao ndio yani shida yao wao ni mapenzi basi.
Okay. Mm.
Kwa akishafanya mapenzi hamna kitu kingine kinaendelea.
Ah, kwa hiyo mapenzi.
Kwa watu wa zamani walikuwa wanachunguzana pia muda mrefu.
Yeah. Mm.
Yaani wanakaa muda, mtu anamapproach muda mrefu, anaenda anamchunguza tabia zake. Lakini sisi sasa